Bwana asifiwe. Hema la maombi, nipungie mkono wako kama unanitazama. God bless you. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Asante kwa kipindi ambacho kimepita cha kuabudu na kusifu. Mungu awabariki sana. Walio katika mitandao, Mungu pia awabariki. Tunashukuru sana kwa kutazama video zetu. Hatuchukuliani jambo hilo kwa kawaida, huwa tunawaenzi sana, na hata wakati tunakuwa katika maombi huwa tunawaombea. Mungu anapotubariki sisi wateule wa hema la maombi, tunaambia wewe ambao umeshiriki na sisi katika mahubiri na kutazama mahubiri ya madhabahu haya, huwa tunaambia Mungu akukumbuke sana. Na natumaini tumeshaingia katika mitandao, fundi wetu wa mitambo, mambo iko sawa. Kwa hivyo mambo yote ambayo tunaanza nayo wanaisikia. Shukrani zetu wapokee. Tuko katika mji wa Eldoret ama katika maeneo ya Eldoret, katika ghorofa moja linaitwa The White Rock, liko katika Langas. Langas ni ukitoka junction ya kuingia kona mbaya Langas, kabla hujafika kona katikati ya ni karibu sana kutoka junction, kitu kama 400 meters unapotoka katika Kisumu Road. Mungu awabariki sana mnapotazama mahubiri yetu, na Mungu akiwawezesha pia wakati mwingine mpate kuja katika madhabahu, tunaweza shukuru na tunaweza sema ni asante. Na pia ukiweza tena pengine kuuliza maswali ama kutaka kujua bei unaweza kuja kanisani, unaweza andika pale kwa comment ya YouTube na uulize pengine kanisa liko wapi, tunaweza kuelekeza zaidi, tukupe communication zaidi ili upate kuingia katika madhabahu. Tunaingia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana kiko pale mwisho, kinajifichanga sana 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 katika Biblia yako. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana 5 na tutasoma mstari wa 3 na 4. Inasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu hichi sababu ambacho nimefanya nikisoma ni kwamba kuna kitu nataka tuongelee. Kuna mambo ambayo wanadamu wa kawaida ama Wakristo wa kawaida wanajiambianga kwamba wanadhani kwamba wakati wewe ni mpole sana ama unaonekana una pretend kwamba wewe ni mzuri sana ndio wewe ni mzuri. Na pengine unadhania kwamba ukiwa mpole sana ndio mambo yako itakuwa sawa, ama ukiwa unaona ni kama uko humble sana ndio ati utakuwa umepata kibali mbele za Mungu. Mbali sivyo. Kuna kitu nataka kukufunza katika ulimwengu wa kiroho. Sometimes utaona kuna watumishi wa Mungu sometimes unapata wanakuwa wakali, na sio kwamba wale watu wameanguka, sio kwamba hawamjui Mungu ama hawapendezi Mungu, lakini kuna wakati inafaa ukuwe jasiri. Bwana asifiwe. Nataka mnitazame hapa, ndio mnafungua maandiko sasa, kama mnaona wanazidi kufungua katika Biblia katika simu ya asante, ni vizuri ili msome, lakini pia tuweke mafikira huku ili tusikuwe kwa Bible sana pale tusahau kusikiza neno. Kuna sababu nataka kuwapea ya watu wakali katika maandiko, lakini watu wa ajabu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Ndio usiwaje ona mtu amekuwa mkali sana useme huyu naye amekuwa mkali sana, mpaka unadhania sasa kwamba yeye sio mteule wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ninataka nisikie amen. Nikisema Bwana asifiwe, nataka kusikia amen kubwa. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Katika maandiko kuna mtu namtazama sana na namjaribu kufuatilia maandiko yake ama mambo yake katika Bible. Mtu anaitwa Petero. Petero, kulingana na wanafunzi wale 12, Petero hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa mtu mkali sana katika maandiko. Lakini kubali ama ukatae, ukali wake ulifanya Yesu Kristo alipoamua kuacha kanisa, aliona yule ndiye anafaa aachiwe. Kwa sababu alikuwa mtu mjasiri sana. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu mwenye sio wa kutetemeka. Na Mungu mara nyingi anaangalia watu wajasiri. Kukuwa mpole sio vibaya, ni vizuri kuwa mpole kwa sababu Petero hufai kuwa mtu mbaya. Unafaa ukuwe mtu mkali, lakini pia wewe mtu mzuri. Kwa sababu Petero tukimwangalia katika maandiko alikuwa mkali, lakini alikuwa mzuri. Mungu Yesu alikuwa anaona uzuri wake. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anaona uzuri wa Petero. Kwa sababu ukitazama mahali kama pale katika Yesu alipoenda kusulubiwa, Petero anaonekana akiwa peke yake katika ile Hali ama katika wale maadui ambao walikuwa wakubwa. Na kabla Yesu hajachukuliwa, alikata mtu mmoja masikio akiwa na hasira sana, kwa sababu alikuwa amesema hamtamuingilia Yesu nikiwa hapa karibu. Lakini Yesu akamtuliza akamwambia, jamaa, hii vita sio ya mwili na damu, wewe wacha kupiga hawa watu. Na akachukua masikio na akarudisha katika ile adui. Na adui ni adui tu, hata baada ya muujiza kutendeka wa masikio bado hawakuacha kumshika Yesu. Walimshika Yesu na wakahakikisha wamemfikisha mahali pa mateso ambapo walitaka afikishwe. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hata yule Petro kuwa mtu mkali na kuonekana ni kama ni mtu mbaya, Yesu alipotazama, alipokuwa akitaka kurudi katika ufalme wa Mungu ama katika kwa baba yake, aliambia Petro, unajua aje, nimeiacha kanisa mikononi mwako. Hiyo ni kumaanisha hautahitaji kuambiwa mambo mengi. Kazi ya Mungu haitafanywa na watu waoga, watu wa sasa unanyamaza, sasa unanyenyekea mpaka unapigwa, ati unapigwa hauongei, wewe tu ni wa kunyamaza. No. Petero, Yesu akaangalia kuona huyu ndiye anafaa kuachiwa kanisa, na kanisa likawachwa katika msingi ule wa ama katika mikono ya Petero. Bwana asifiwe. Kuna mtu katika maandiko alikuwa mkali na pia alikuwa mzuri. Alikuwa mkali na alikuwa mzuri. Yohana yule Mbatizaji. Yohana Mbatizaji pia katika maandiko ukifuatilia historia yake hakuwa mtu ati mtu sasa tunaweza sema ni mtu humble sana ama mtu mzuri sana. Alikuwa mtu alikuwa na ukali fulani. Kwa sababu nakumbuka katika maandiko kuna mahali anawaitaka wale watu ambao alikuwa anawabatiza, aliwaita kizazi cha nyoka ama uzao wa nyoka. Hakuwa anasuliwa na hao watu. Huyo mtoto atulizwe. Amen. Hakuwa ati yule mtu anaogopa watu kwa sababu ni wengi, akiogopa kuvamiwa. Mahali alipowaambia hivyo hakuna chenye walifanya, alikuwa jasiri. Lakini kuna mahali pamoja alionyesha ukali wake zaidi. Siku moja mfalme wa nchi ambaye alikuwa anahubiri, yeye alikuwa anahubiri neno huko kwa ile nchi. Mfalme wa ile nchi akaenda akanyang'anya ndugu yake bibi na akamuoa. Ile kitu ikakasirisha mtu aliitwa Yohana Mbatizaji sana. Kubali ama ukatae, ile ukali yake ilisababisha akaenda kwa geti ya mfalme. Hebu imagine, kwa geti ya mfalme akaenda akasimama na akatoa sauti kubwa, akasema, akaambia mfalme, ni vibaya sana kitendo cha umetenda cha kunyang'anya kwa ndugu yako bibi na kumuoa, na wewe ni mfalme. Hicho kitu mfalme aliposikia, hakuna siku utasimama kwa geti ya ikulu za nje ya nyumbani. Kubali ama ukatae, pale ndipo aliposhikwa, kwa sababu hakutoroka, hakutorokea mpaka wale maskari. Ujasiri wake ukafanya mpaka akashikwa. Lakini kama angeamua, kama angekuwa mwerevu kidogo, angejikaza, angejijaza atoroke. Kama jamaa anaitwa kuna jamaa alikuwa anaitwa Elijah, Elisha. Ni Elijah. Eh? Ni Elijah. Yule ambaye alijua kwamba anataka kumalizwa, alipotangaza njaa na akatangaza kwamba nchi itakuwa na njaa, pia aliguza nyumba ya mfalme ambayo kuna mama alikuwa mkali sana, na inasemekana ni kama alikuwa na nguvu mingi sana na alikuwa na uwezo mkubwa sana, angemaliza. Yule mama alipojua kitendo chenye jamaa amefanya na vile watu wanahangaika, aliapa na akasema atamaliza. Elija alipojua atamalizwa, alichomoka. Sio pesa zingine kutorokea ama kutorokea hatari. Ni yes, usikuwe muoga, lakini usikuwe tena kwamba sasa tena utatoroka. Ati kwamba hautahepa kuona ile hatari kabisa. Ati useme Mungu atakutetea, utamalizwa. Bwana sifiwe. Elija alipoona kwamba kimeumana, akajua hapa italeta shida. Huyu mama vile alimwambia, alisema kwamba atakata kichwa yake. Aliona huyu mama, by the way, aliogopa mpaka watu wakashangaa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini yeye ndiye anasema mambo ya ajabu ajabu na inatendeka, lakini yeye pia ndio huyo mwenye muoga na ametoroka. Alitorokea huyo mama na alirudia huyo mama baada ya miaka kadhaa kupita, ndiye akajitokeza na akaenda akamwambia mambo itakuwa sawa, wacha maneno mingi, lakini alihepa na akaponea, hakuliwa. Lakini Yohana Mbatizaji, kubali ama ukatae, aliposema yale maneno, sijui alikuja akaenda kwake akarelax ama alisimama pale kwa geti na akaona hamu ya zero alikuja kumshika na akasimama. Alishikwa na akawekwa ndani, Na baada ya kuwekwa ndani, kubali au ukatae, yule jamaa hakutoka ndani tena. Nusu ilimpata pale pale na akamalizwa. Na tunasikia watumishi wa Mungu waliotangulia, nyinyi wacheni venye mnasema sijui mateso, sijui mtu amevunja kanisa, sijui nini. Kuna wenye walipitia mpaka damu yao kumalizwa. Na ni injili tu ambayo tunayohubiri. Kwa hivyo wakati unapostuliwa na mtu mwenye asijui amebomoa kanisa au ameharibu kanisa, wacha kusuka bwana, be slow. Kuna wenye walipitia mazito kuliko hayo, wakihubiri tu hii injili, wakisema ni Mungu tu wanamtukuza. Yohana Mbatizaji akawa alikuwa mtu mkali sana, lakini mbele za Mungu alikuwa mtu mzuri sana, kwa sababu alisimama na imani ambayo maandiko haya yanasema tutaushinda ulimwengu huu kwa kitu moja tu, imani. Na ninakwambia kukuwa na imani ni kitu kizuri sana, mteule. Kukuwa na imani ndio kushinda ulimwengu. Maandiko haya ambayo tumeisoma leo ndio imetuambia, kama umesoma vizuri, ati kukuwa na imani kushinda ulimwengu, kushinda huu ulimwengu ni kukuwa na imani na kukiri Yesu kwamba yeye ndiyo mwana pekee aliyetumwa. Yaani kusadiki tu kwamba Mungu huyo ndiye anafaa aabudiwe, kuamini Mungu anayetenda mambo makuu, kwa sababu yule jamaa ambaye anaitwa Yohana aliamini kwamba Yesu Kristo ndiyo mwana wa Mungu na akawa na imani ya kazi ya Mungu, kwa sababu aliamini Mungu anafaa kutumikiwe. Yeye mwenyewe akawa mtumishi wa Mungu, akawa anabatiza watu na kuambia watu watubu. Kwa hivyo aliamini Mungu na aliamini Yesu Kristo pia, kwa sababu alikiri Yesu Kristo katika ile kazi yake ya kubatiza. Alimkiri Yesu mara nyingi sana, na akawaambia kwamba kuna yule atakayekuja, mimi nawabatizana na maji, lakini kuna yule atakayekuja ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, atawabatiza design tofauti na mimi. Na hata kama muda inaenda kwa miujiza tu, Yesu akafika ile maeneo, na alipoingia kukaribia Yohana Mbatizaji, mara moja Yohana akajua huyu ni Yesu ambaye alikuwa akimuongelea. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa anamuongelea, ambaye alikuwa anahubiria watu kuambia kuna mwenye atakuja kuwabatiza kwa Roho na moto, yaani atakuwa mkuu kuniliko. Na alipokuja mpaka yeye mwenyewe alimwogopa, alimwambia mimi hata sifai hata kugusa kiatu chako, mbona umekuja nikubatize? Lakini Yesu akamwambia hakuna, lazima utanibatiza. Yesu kuonyesha unyenyekevu wake akanyenyekea. Yesu pia alikuwa mkali, lakini pia alikuwa mnyenyekevu. Unafaa kuelewa hiyo vitu mbili. Sio vizuri tena uwe soft sana, lakini pia usiwe mbaya, uwe mbaya wa mbaya. Kuwa mnyenyekevu, lakini pia bado wewe ni mkali, kwa sababu Mungu atatumia ukuwe wewe tu uko soft sana, utakaliwa sana. Yesu alipopata watu wanafanya biashara kanisani, alivunja vunja zile meza zao na akaziangusha hiyo, na akawaambia biashara haitafanywa kanisani. Hiyo ni kuonyesha ukali. Lakini pale mbele ya Yohana Mbatizaji akaonyesha unyenyekevu, akamwambia Yohana, ninajua unajua mimi ni mkuu kuliko, lakini kunibatiza lazima utanibatiza. Na alipokubali akambatiza. Alipotoka kwa maji, Roho Mtakatifu akashuka katika bega la Yesu akiwa kama mfano wa roho wa jiwa. Ndio maana tunaonyesha mfano wa Roho Mtakatifu ni jiwa. Jiwa pia inaonyesha unyenyekevu. Roho wa Mungu akashuka na akasema, huyu ndio mwanangu nimpendaye sana, msikizaneni, mkuwe mkimsikiza na kufuata kile anawaambia. Unyenyekevu ukaonekana katika Yesu Kristo. Hata yule Yohana Mbatizaji unyenyekevu pia ukaonekana. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili vinapelekana, ukali na unyenyekevu. Juu ukiwa mtu mzuri haimaanishi ukikuwa harsh. Kuna kitu, kuna mahali nimewahi soma ikaniambia kwamba ndio utajirike, hauwezi kutajirika ukiwa mtu mpole. Watu wenye wanatajirika sana sana wanakuwa wakali kidogo, na ndio protection na mambo yote na mambo inaenda inanyooka. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaona unyenyekevu unaonekana na pia ukali unaonekana. Yule Yohana Mbatizaji amenyenyekea Yesu, akamwambia sifai kukubatiza mimi, wewe unafaa ufanye hivyo. Lakini Yesu akanyenyekea akamwambia hapana, nibatize, nimenyenyekea. Naye Yohana Mbatizaji angalia, hata baada ya kuonyesha ile unyenyekevu anaogopa Yesu, hebu angalia tena pale katika nyumba ya mfalme anajijaza, akashikwa, na dakika ya mwisho kichwa chake kilikatwa. Wakati mwana wa unajua tu ile story na wapeana mara mingi, binti alipoingia wageni vizuri, Binti alipoenda kuuliza mama yake, tuitishe baba nini, kwa sababu baba amepromise chochote tutakachotaka. Mama ya msichana alimwambia mpatie kichwa cha Yohana Mbatizaji, kwa sababu alitukemea sana aliposikia tumeolewa na mfalme, alitukemea sana. Sasa yeye itisha kichwa chake. Kubali au ukatae, kichwa cha Yohana Mbatizaji ilienda hivyo. Akawa ameiaga dunia kupitia neno na kupitia ukali. Lakini kuna kitu moja ambayo alishinda, imani aliyokuwa nayo. Kama kuna kitu alishinda hapa duniani ni imani aliyokuwa nayo, kwa sababu maandiko yanasema vizuri, sijui ni mstari wa 4 ama ni wa 3. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana asifiwe. Yaani kushinda ulimwengu sio kukuwa mpole unyenyekee sana, kama wewe ni mnyenyekevu sana. Kushinda ulimwengu ni tumesema tufanye nini? Kukuwa na imani. Hiyo ni kitu ambacho unafaa ushike. Kukuwa na imani, na usicheze na hiyo neno imani. Imani, kuna mahali tunasomaga inasema kwamba imani ni kuamini mambo usiyoyaona, mambo unayoyakusudia. Kama vile tunakusudia kanisa hili one day itakuwa the best. Usitudanganye kwa wakati itakuwa the best unakuja kusimama nalo tuambie sasa uko na imani sasa kwa sababu umeiona. Wewe ni wale watu wa kuona ndio kuamini. Kama yule mwanafunzi wa Yesu alipokosa kuamini kabisa ni yeye, mpaka inabidi amalize, mpaka Yesu anamwambia angalia hawa kwa misumari ni mimi. Kuna watu wanakuwa hivyo, mpaka aone ndio aamini. Mkristo halisi hafai kuwa na hiyo tabia. Mkristo mwenye atampendeza Mungu na mwenye atashinda ulimwengu huu ni mwenye ako na imani. Kushinda ulimwengu ni kuamini. Ati sasa hivi ombi leo unaona nikakwambia ujiombee ombi, uamini maneno yote nimesema kwamba one day ita happen kabla hujatoka hii dunia. Ita happen. Na hiyo ndio kushinda ulimwengu. Haijalishi watu wanakusemanga aje, haijalishi watu wanasema huyu mtu naye anavaa aje, huyu mtu naye anakaa aje, huyu mtu naye kushindana kanisa za yote. Mbona yaani hiyo yote haijalisha, bora kuna kitu kimoja uko nayo ndani yako, kitu inaitwa imani. Imani ndio itakubeba na imani kushinda ulimwengu na mambo yake zote. Na sio rahisi kushinda ulimwengu, kwa sababu mtu mwenye ako na imani, huyo ndio mtu atakuja kanisa hata ikiwa ni liko na amtumikie Mungu na amwabudu Mungu na amtukuze Mungu, kwa sababu kuna kitu anajua kwamba Mungu anaona kitendo chenye anatenda. Lakini kama hauoni kitendo chenye Mungu anatenda, haukioni kwa ulimwengu wa kiroho, ina maana hauna imani. Na kama hauna imani, maandiko pia inasema kwamba haumpendezi Mungu. Hebu imagine, bila imani hata umpendezani Mungu, yaani hata Mungu hawezi kukutaka, kwa sababu wewe ni mtu mwenye huna imani. Kwa hiyo kama kuna kitu sisi Wakristo tunafaa tuwe nayo na tuitilie maanani sana, ni kitu inaitwa imani. Kitu inaitwa sema imani. Ni jambo ambalo linaonekana lilikuwa dogo sana, lakini liko strong sana. Ati bila imani hatumpendezi Mungu. Na hiyo imani ndio kushinda ulimwengu. Sio kunyenyekea, sio kunyamaza, sio kuonekana ukiwa mkali. Unajua unaweza kuwa mkali lakini uko na imani kali sana. Unaamini mambo makuu yatakutendekea. Unaamini kila jambo lenye unafanyia Mungu kwamba hatasahau. Lakini ukikosa imani utakufa moyo, unaondoka kama wale watu waliokuwa wakitengeneza safina wakatoroka kabla haijamalizika. Kubali hapo ukatae, wakati mvua iliponyesha mpaka wale walikuwa wameanzisha lakini wakatoroka before ile merikebu kumalizika. Kubali hapo ukatae kwamba wale walimalizwa na maji. Na ndipo mtu unasikia kama hauna imani haupendezi Mungu. Kwa sababu kama ungekuwa na imani, kama wangekuwa na imani, waliosaidiana na yule mzee Nuhu kutengeneza safina, kama wangekuwa na imani hawangeachia safari ya kutengeneza safina katikati, wangeendelea mpaka mwisho. Lakini kwa sababu ya imani vuguvugu ambayo Yesu alikemea sana na akaambia wanafunzi wake, hiyo kitu ambacho tunafanya haifai, haifai, hamfai kufanya hivyo. Wakati upepo ulipokuja, Yesu alishuhudia kukosa imani kwa wanafunzi. Hebu imagine watu walioona Yesu ndiye anafanya miujiza, lakini hawana imani kwamba wanaweza stop upepo. Maandiko yanasema Yesu alipoanguka, kwa sababu kulala alikuwa amelala kwa sehemu kwa hiyo merikebu ndani. Alipoanguka akaona venye wamehangaika kuchota maji, kustuka kwamba ni siku yao ya kukufa. Aliposimamisha upepo, aliwashangaa sana, akawauliza swali, mbona mko hivyo kweli? Mbona mko na imani kidogo hivi? Mko na uwezo wa kusema jambo lifanyike na lifanyike. Na imani ni wale ambao walikuwa na Yesu. Imagine Yesu alikuwa na wao, sio kama yeye mwenye tunaamini Yesu Kadogo hivi. Unaweza amuru mpaka mlima utoke hapo mbele hapa. Mlima sio mlima huyu wa kwenda Mount Kenya, ni mambo zenye unaona kwamba haziwezekani. Kama kwamba sasa tunatabiria kanisa hili kwamba one day itakuwa the wonderful church. Pakikuwa na mtu mmoja mwenye atakuwa na imani, itakuja kuwezekana. Na hakuna kitu cha shangwe na kufurahia mbele ya malaika na mbele ya ulimwengu wa kiroho kwamba ijulikanavyo wewe ndio ulisababisha siku moja kanisa hili likuwe hivyo, kwamba uliamini na kwa ile imani yako Mungu akaamua kuitenda, kuitekeleza ili chenye uliamini kihappen kabla hujaondoka ulimwengu huu. Hakuna kitu cha furaha kama hicho. Bwana asifiwe. Tujitahadhari sana kukosa imani. Unajua watu wamekuwa hivyo. Kuna mtu anaomba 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 anaomba, unapata ameserena, unapata imefika mahali ameserena, ameshuka, yaani ameomba mpaka ameona Mungu hata yeye nitendea. Bwana asifiwe. Sio wewe peke yako kwa hiyo ukafika hapo, ni watu wengi sana. Mtu anakuwa ameomba kitu fulani. Kama mimi kuna wakati nilikuwa naombea maisha yangu sana, nakaa nikiwa mbele za Mungu sana, mpaka ikafika mahali kwamba na ikaweza tena kweli, lakini kitu yenye nilisaidia mimi sikuwa kufa moyo. Mimi by the way, sababu ya Mungu kunikumbuka ni kwamba ameangalia imani yangu miaka nenda miaka rudi. Mimi niliendelea kujikaza na kwetu nikasema hata kama watu ni walevi wote, nikasema mimi sitakuwa mlevi, mimi nitasimama na kazi ya Mungu, mimi nitakuwa tofauti, nitakuwa unique, wacha nikuwe mtu wa Mungu tu, wacha tu nikuwe mtumishi wa Mungu. Toka nikiwa sana siku imani nikasimama kabisa mpaka leo hii. Naye nataka uone kama kuna matokeo umeiona kwa maisha yangu, kwamba kuna baraka inaonekana ambayo ni baraka ya ajabu, kwa sababu ya kutulia, kuamini na kutulia. Bwana asifiwe. Wacheni tupende Mungu na tuwe na imani, tusiwe watu wa kufa moyo ati kwa sababu umekuwa ukiomba au umekuwa ukiambiwa maneno mazuri lakini haitakuhapenia. Ati sasa ukufe moyo na useme mimi hata huyu Mungu sasa simtumikii tena, mimi hata hizi makanisa sitazienda tena. Hata hakuna kitu hatari kama ukose mpaka kuenda katika madhabahu. Ulikuwa mtu wa ajabu, ulikuwa mtu mwenye kumsifu Mungu, ulikuwa mtu mwenye ukisimama mbele ya madhabahu ukishika microphone hivi watu wanasikia uwepo wa Mungu umeteremka. Ati alafu siku moja ukufe moyo kwa sababu kuna kitu umeomba, sasa imemaliza miaka 5 sijui miaka 10 umekufa moyo. Mungu hatapendezwa na wewe kwa sababu atagundua kuna kitu moja juu imekaishwa, umekufa moyo na umeamua kugairi ama umeamua kutokuendelea na imani yako. Mungu hapendezwi na hivyo. Mungu anataka kutazama akiwa duniani, akiwa mbinguni, akitazama duniani anaona mtu mmoja, anaona mtu mmoja, hata kama hayuko wengi. Kama aliona Mungu akiwa peke yake, akaona anafaa apewe chance ya kuambiwa kwamba mtihani huu nataka uwapatie wanadamu wote, kwamba waitengeneze safina, na akasema kwamba aliangalia kuona ule mzee ndiye alikuwa anakamilika peke yake, lakini akasema sitamaliza watu wa shule niwamaliza kwa sababu gani? Akasema kwamba wacha nifanye tu mtihani kidogo, watu wenye wataamini, nikiona wameamini karibu wote. Unajua Mungu ni mzuri sana. Kama watu wote duniani wamesikia Nuhu, kubali ama ukatae, kuna uwezekano Mungu angeghairi. Kwa sababu nikisoma hii maandiko, kuna siku moja Yona alitumwa katika nchi ya Nineve. Wale watu walikuwa wamefanya makosa, Mungu alikuwa amekasirika kabisa. Na yule mtumishi wa Mungu kama alitaka kuleta upingamizi wa kwenda huko, alipopata nafasi baada ya kuleta na samaki akaenda akaenda kule, aliamua kuhubiria wale watu na akawaambia ujumbe wa Mungu wenye ulikuwa unasema. Wale watu wote, maandiko yanasema wale watu maeneo yale yote wakamrudia Mungu na wakamlilia Mungu na wakamwambia Mungu tusamehe. Mungu akiwa mbinguni alipoona wale watu wametubu, aliamua kuwasamehea wote, na kile kitendo alikuwa amepanga kwamba atawamaliza, akawacha. Sasa hii ina maana hata wakati wa Nuhu, kwa sababu watu hawangetoshea safina moja. Nataka uone vile Mungu anafanya kazi. Amekwambia kitu umekataa kufanya, ama amekwambia kitu umeamua kufanya na umeifanya ninyi wote. Mkifanya ninyi wote, angalie aone safina haitatoshea watu wote, kwa sababu watu duniani ni wengi sana. By the way, imani ilikuwa ni dunia nzima. Hiyo ujumbe ilikuwa ifikie dunia nzima na ilifika. Hiyo ujumbe ulifika. Kama sasa hivi dunia nzima inajua kulikuwa na siku kama hiyo, hata hiyo siku ilifika. Na ndiposa sasa Mungu aliweka time ili hiyo watu waende wakielezana. Leo unasikia kwenye mzee Nuhu anasema. Eh? Watu walipeleka ujumbe. Na watu wa kitambo walikuwa na hiyo talent ya kuambiana, kwa sababu hakuna siku, sio kama sasa hivi. Kwa hivyo kila mtu anaenda anakutana na mwenzake anamwambia, "Eh, ulisikia kuna mzee akaeleza alisema ati Mungu alisema kwamba watu wote watubu na waende watengeneze safina na yeye ili siku kutanyesha waokolewe ile safina." Kwa hivyo ujumbe ulifikia kila mtu alipata ile habari. Mtu mwingine anasema, "Ah, hiyo ni mjinga. Wazee wa siku hizi wanakuwa ujinga mingi sana. Tuliongeleshwa na Mungu wapi? Mbona sisi Mungu hajatuongelesha? Si kama Mungu ulikuongelesha na sisi alikwambia."
Kwani yeye peke yake anaongea na Mungu? Watu wakaleta zile nzuri. Mungu alipojua dunia mzima watu wamepokea habari kwamba safina inafaa itengenezwe. Lakini akaona mioyo ya watu wengi wenye wamekataa kubeba hiyo kitu ni ujinga. Hapo ndipo aliamua akaokoa wenye watakuwa hapo. Lakini kama dunia mzima wangekubali wote kuitengeneza safina, kubali ama ukatae, Biblia tumekuwa tukiisoma kwamba alipoona watu wote duniani wametubu, akaamua kusitiza ama kukatiza ile mvua haikunyesha. Sijui kama unaona? Kwa sababu Mungu anajua safina moja ingetosha watu wote, si ndio? Meli moja ingetosha watu wote dunia mzima. Kwa hivyo angeamua sasa, kama wangekubaliana na yule mzee, Mungu akiwa mbinguni aone ndio, kwa sababu Mungu anaangalia huyo. Unajua unasikiaga hata kama uko na sura mbaya kama ya porcupine, pale porcupine, kama ya jembe, hata kama uko na sura mbaya kama ya nini ama ya tumbili, Mungu haangaliagi sura yako, imagine. Mungu anaangalia moyo. Na wacha nikwambie, unaona sasa hivi roho yako ikitolewa hivi na roho ya mtu mwenye sura mbaya kabisa itolewe, hiyo moyo itolewe. Imagine zinafanana, hazina difference, hata damu ni moja. Bwana asifiwe. Eh? Hapo kuna kitu nataka nikwambie kwamba Mungu anaangalia moyo. Mungu huwa haangalii sura yako mzuri. Haangalii sura yako mzuri. Anaangalia moyo wako uko namna gani. Je, umekubaliana na venye ujumbe umetoka katika ule mzee mwenye aliongeleshwa na Mungu, umekubaliana na ule ujumbe ama hujakubaliana nao? Kama hujakubaliana, Mungu anafika kwa matendo ya wenye wamekataa. Kwa hivyo Mungu alipotazama akagundua watu wengi wamekataa na wamekemea na wamezushia. Sasa Mungu na yeye akiwa mbinguni akasema, na mimi sasa ni wakati wangu wa kumaliza ulimwengu wote kwa maji. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo alifanya. Mbarikiwe sana kwa hiyo wanaoendelea kutoa zaka na sadaka zao. God bless you. Mungu akiwa mbinguni